Ninamwimbia Bwana, lakini leo mimi ninamchezea Bwana. Asante Baba, asante.
Shalom kanisa.
Shalom.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nitafikisha ujumbe huu kama nilivyopewa ili pia kutunza muda, manake muda umeenda. Wakati wa kusifu na kuabudu tarehe 17 mwezi wa 11 nilipewa neno la mwanamke wa Sarepta. Wakati wa kusifu na kuabudu tarehe 17 mwezi wa 11, au kama sio tarehe 17 ni tarehe 16, it was Sunday. Sasa nilivyorudi nyumbani, of course Pastor Flavia alivyosimama akazungumza pia kwa habari ya huyu mwanamke. Lakini nilivyorudi nyumbani nikamuuliza Bwana alitaka kuniambia nini? Nikasikia hivi vifuatavyo. Somo hili linatoka katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura 17. Nilipewa mstari wa kuanzia 17 mpaka 24. Yaani mstari wa 7 mpaka 24. Nikaambiwa Eliya alipewa maelekezo kwenda Sarepta huko Sidon kwa mwanamke mjane. Kwa mwanamke mjane. Mwanamke mjane alifuata maelekezo aliyopewa na nabii Eliya. Alifanya bila kujiuliza. Alishika neno la nabii Eliya kwamba akifanya anachoelekezwa, pipa au debe la unga halitaisha wala chupa ya mafuta haitakauka. Amen. Huyu mwanamke angeshikilia unga na mafuta yale, angekufa kwa njaa kama watu wengine. Huyu mwanamke asingelisikiliza neno la Bwana lililomjia kupitia nabii, kupitia kinywa cha nabii, angekuwa kama watu wengine. Kumbe kwa kufuata maelekezo mwanamke alipata double blessing kama sio triple blessings. Nikasikia akisema ya kwanza, baraka ya kwanza mwanamke aliyopata ni kwamba alibaki hai katikati ya waliokuwa wanakufa njaa. Amen. Baraka ya pili, debe la unga na chupa ya mafuta havikukauka. Baraka ya tatu, mwanaye aliyeugua na kukosa pumzi akafariki, alirudishiwa pumzi kwa maombi ya nabii. Amen. Kifupi, Mungu alimtofautisha na watu wengine katika mji ule wa Sidoni. Amen. Nikapewa neno kutoka Wafalme wa Pili sura ya 6 mstari wa kwanza hadi wa 3. Hapa wana wa nabii wanamwambia nyumba tunayokaa ni ndogo, twende tukatafute fito. Amina. Sasa ujumbe huu unahusu partnership na kanisa, partnership na mtumishi wa Mungu. Nikapewa ujumbe kwamba wazo la kuwa partners halikuwa wazo letu, lilikuwa ni wazo lililokuja kupitia mtumishi wa Bwana, ni wazo kutoka kwa Mungu kupitia mtumishi wa Mungu maombi, naye alikubali kwenda nasi. Mungu akasema wazo la partnership lilikuwa ni prophetic kwa ajili yetu, sio kwa ajili ya mtumishi wa Mungu, ni kwa ajili yetu sisi washirika. Amen. Nikasikia sasa maneno yasiyo yangu, ninazo baraka nyingi kwa ajili ya mtumishi wangu. Partnership ni kwa ajili yenu, si kwa ajili yake.
Nikapewa neno la Wafilipi sura ya 4 katika mstari unaosema nikaambiwa amefundishwa huyu kushiba na kuona njaa. Mungu akaendelea kusema msipofanya mnaacha kufanya kwa ajili yenu. Nikakumbushwa prophecy alizosoma prophetess wakati fulani kwa habari ya kwa nini mnajichelewesha, kwa nini mnamchelewesha mtumishi wa Mungu. Na siku nyingine akatoa prophecy nyingine kwa habari ya nitachukuliana na ninyi hadi lini? Mungu akaendelea akasema baraka zenu ziko mikononi mwenu, mnazo wenyewe, hamtaki kuzichukua.
Sauti inakuambia hivyo, si ndio?
Ya, nilikuwa nasikia sauti inaniambia
Na uthibitisho kwamba ni Mungu ni kwa sababu ya maandiko. Ingekuwa ni pepo, sema ingekuwa ni pepo, singekuwa na maandiko haya. Uthibitisho kwamba hicho alichokisema ni cha Mungu ni maandiko hayo, Wafalme wa Pili, maandiko matatu. Maandiko matatu.
yes, hizo kanuni ili mpate kwenda nazo. Amen. Mambo mengine ni ya binafsi baba. Lakini mwisho nikasikia waambie wasome kitabu cha Hagai sura ya kwanza. Amina. Sasa baba, nilipokuja kwa baba alinielekeza nifanye kitu fulani. Sasa nilipofanya usiku ule nikapewa maelekezo kwamba hakuna kitu ulichojisemesha. Nilikuwa naambiwa kwamba sikujisemesha. Yaani Mungu alikuwa anasema hakuna kitu nilichojisemesha. Alisema mwenyewe, sio mimi. Amen.
Ni ya Bwana. Au nilishaongeaga hapa siku nyingi sana, niliongea mlimani kule, nilishaongea hapa mpaka ikawa natafsiriwa, sirudi. Lakini mtu anayetaka kuinuka basi afanye kama ambavyo Bwana anasema.